Moja kati ya vitu ambavyo Yanga wanapaswa kukubali msimu huu ni kwamba Simba imeimarika. Yaani Simba sio ile ya msimu uliopita au ya msimu wa mwaka juzi ambayo ilikuwa imechoka. Ile Simba ambayo Yanga waliifunga home and away, yani wamewafunga goli 5 mara ya kwanza, alafu wakaja wakawafunga goli 2 kwenye duru la pili. Hii Simba ya sasa sio Simba kama ile. Hii Simba ya msimu huu wachezaji wake wengi ni vijana wadogo, alafu pia wako kwenye performance bora kuliko wachezaji wengi wa Yanga. Na moja ya vitu ambavyo vinaiathiri Young Africans kwa msimu ni kwamba wachezaji wengi wa Yanga umri umeenda, lakini pia hawako kwenye viwango bora, na ndio maana wanapata shida hata kwenye mechi za kawaida. Lakini Simba wanafanya vizuri hata kwenye mechi ngumu kutokana na quality ambayo wanayo, lakini pia hata performance kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wengi wa Simba wanaperform kwenye viwango vya juu sana. Nafikiri kwa wakati huu ambao kila mtu ana nafasi ya kupambania ubingwa, kila mtu angefocus na kupigania ubingwa wake pasina kulalamika, si waamuzi, si na nini na nini. Yaani Simba wameimarika sana, wana kikosi bora sana, na ndio maana wamefanikiwa kutawala na wanafanya vizuri. Wanaongoza ligi na wanaongoza mechi za waliongoza kundi kwenye game za kimataifa. Kwa hiyo ni ubora tu ndio ambao unazungumza, sababu zingine zozote zile hazina mashiko.